Tanzania unajua kuendesha gari, ukifika Uarabuni utaendesha gari. Nimesema kuna nauli, kuna tiketi, kuna chakula, kuna usafiri, kuna sehemu ya kulala. Kata tiketi yako ya kwenda na kurudi. Hello ndugu zangu, karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani. Niko Uarabuni, niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto, story, mafanikio pamoja na fursa zilizopo popote pale, haijalishi Uarabuni, Amerika, popote pale, hata Kimbiji. Nitaleta fursa popote nitakapozikamata. Na kama unaniangalia kwa mara ya kwanza na hauja subscribe, biko nifanyie msaada, subscribe. Haya basi, leo nimekuja na hii kitu inaniumiza sana kichwa. Kuna kaka zangu wanataka kuja Uarabuni, wengine wanataka kazi za udereva, wengine kazi tu za makampuni huko kufanya usafi nini. Nianze na kazi ya udereva. Jamani kaka zanguni, kabla haujaja hapa usiseme kwamba umesoma Tanzania unajua kuendesha gari, ukifika Uarabuni utaendesha gari. Hiyo haipo. Ukifika Uarabuni inabidi uingie tena shuleni ujifunze, unakuwa mpya. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha uwe na ada hapo, uwe na tiketi, uwe na visa, uwe na sehemu ya kulala. Kama mtu amekuhifadhi huwezi kulala bure, lazima utatoa kitu kidogo. Uwe na hela ya nauli ya kukupeleka pale wapi kuomba kazi kama hivyo, kama umekosa kazi hiyo ya udereva. Hata mimi nashauri, sio lazima mtu ung'ang'anie kazi ya udereva. Kama umekosa hiyo kazi na kama ndio unatakiwa uingie shule, bora uanze kazi zingine. Hiyo udereva unaweza ukasoma huku unafanya kazi, ukibahatika kupata kazi. Jamani, tuongee ukweli. Nje mtu anajua kwamba kupata kazi Uarabuni ni rahisi sana. Saizi sio rahisi hivyo. Wengi pia wanahangaika kupata hizi kazi, wako huku huku wanahangaika kupata hizo kazi za kufanya sijui usafi sijui nini, sio kitu kidogo. Nimesema kuna nauli, kuna tiketi, kuna chakula, kuna usafiri, kuna sehemu ya kulala, kuna kupata hiyo kazi kwa pesa. Utoe pesa ndio upate kazi. Yaani sio chini ya milioni 2 na kitu. Na wewe dereva ambaye unasema unataka kuwa dereva, inaweza kafika hata milioni 3. Ndugu yangu, hiyo pesa yote hiyo, kwa nini usifikirie kitu fulani cha kufanya? Utapoteza muda unatafuta pesa kuja Uarabuni. Kwa mfano hiyo Dubai tuseme. Nasikia ukifika pale visa ni miezi 2. Miezi 2 ikiisha, unaondoka Dubai uende nchi nyingine jirani, urudi tena upya. Maana sio kwamba utapata kazi kirahisi. Sio wewe peke yako unatafuta kazi, wengi wanatafuta. Kwa hiyo weka akilini mwako kwamba ukifika pale sio kwamba mambo yatakuwa smooth, bread and butter. Life sio hivyo. Kuna mabonde na makorongo, utakutana na changamoto. Je, umefika pale umeumwa? Una akiba yoyote mfukoni? Tufikirie vitu vingine. Lazima ujipange kweli kweli. Mimi nashauri hivi, kama unaona unajiweza fulani, we nenda tu kama unaenda kutembea. Kata tiketi yako ya kwenda na kurudi. Katalii, kakutane na hao maajenti, uweke michongo yako vizuri, upate marafiki. Hata siku ambayo utasema jamani mimi narudi tena, tayari umeshapata rafiki, pakulala hapata kusumbua sana. Hata chakula mtu anaweza kukusaidia siku 2, siku 3. Siku nyingine utaona aibu, utaenda kutafuta mwenyewe. Ukishapata hizo connection, ndio uwe una uhakika sasa wa kufunga virago kuja. Ukisema ukate tiketi moja, vikibuma, mwisho wa siku ndo naambiwa umekaa muda mrefu ukachajiwa au ukawekwa ndani. Mambo yanakuwa magumu zaidi mpaka ukajuta kwa nini ulikuja hapo. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Sio rahisi jamani. Hata kazi ya usafi inakulipia, hizo za ulinzi za kulipia, upati kazi bure. Na unaweza kulipia 800,000 huko, 900,000 hadi milioni kazi watu wananunua. Sasa hiyo pesa yote jamani, kwa nini tupoteze? Kina baba cha kubanga. Huo ni ushauri wangu tu mimi, kwa sababu mimi nimekaa nimefikiria sana. Hata kuna kakangu mmoja naye nilimwambia hivyo hivyo, kaka, hiyo pesa yote hiyo si bora ukalime.
Ukafanyia kitu chochote ambacho kitakuingizia faida. Najua unaweza kusema mimi nimejaribu biashara nyingi lakini zimefeli. Sawa, kuajiriwa nako sio kwa kila siku. Jaribu tu tena. Kama ulifeli mwaka jana, mwaka huu huwezi kujua Mungu atakubariki. Tusikimbilie tu huku Arabuni kwamba tu ndio kuna maisha mazuri, hapana. Kwa wadada ni rahisi kwa sababu tunaletwa tu kama upepo pwe. Japokuwa saizi wako ambao wanachajiwa kupata kazi. Umeona? Sio wote ambao watakuleta usitoe pesa. Wako saizi wanachaji utoe pesa kwa sababu mambo ni magumu jamani. Muelewe hivyo kina wadada wa kazi. Ukikataa nakwambia kaa pembeni, mwingine ana shida atakuja. Ndio maisha, wanasema kufa kufaana. Kwa hiyo jamani, niliamua kuwapa hii kitu kaka zanguni. Poleni, mimi sijapata agent yule haswa. Na kingine nisije nikasahau, kuna wengine utamtumia agent huko Tanzania, unamtumia agent ya kutafutia kazi. Agent wengine ndio matapeli. Mwisho wa siku hela imekwenda, halafu kazi hujapata. Imemkuta ndugu yangu mmoja hivi. Lakini mimi nachosema, fikiria nilichokuambia, hiyo hela ni nyingi sana, milioni 2, milioni 3 kwa karibu, nyingi sana. Fikiria cha kufanya kama unaona kuna kitu cha kufanya nyumbani. Afrika ni kubwa sana, tujitahidi tujiongeze, twende hata Kimbiji, Chole, tukajaribu. Haya basi, asante sana kwa kuangalia video yangu ya leo. Bila shaka umependa na kuomba sana like, subscribe na bonyeza kengele, na usipitwe na video zinazokuja. Kama ulipitwa na video zilizopita, tafadhali popote utakapoona neno limepita hapo, Nimekuwekea playlist ya video nyingi sana, nenda kaangalia, zitakusaidia ndugu yangu. Naombeni jamani musubscribe. Anyway, see you soon. Kwa heri.